Sana Mwakinyo
Kivipi yani?
ni mshikaji wako ama aliwahi kuwa mshikaji wako, mnazungumza ama mkionana mnasalimiana?
Aliwahi kuwa mshikaji wangu sana. Yeah. Na mpaka kwenye msiba wa mama yangu mimi alikuwepo Tanga, nikampigia simu akaja hapa kwenye msiba tukakaa fresh tukapiga story kipindi anajiandaa na mechi ya Tina Empire.
Okay.
Yeah, nilikuwa ni mshikaji.
Tukitokea hapo hamna tena ushikaji.
Unajua sometimes maisha yanabadilika, so unajua mtu mwingine yuko mbali, yuko huko, mimi niko huko. Kwa hiyo hata kama ushikaji na kwa ushikaji sio ushikaji wa kivile yani. Labda ushikaji wa mara moja moja tunapiga simu labda mara moja moja, labda na vipi. Na mimi katika maisha yangu sijawahi kumnunia mtu hata siku moja, na sipendi kumnunia mtu. Lakini yeye tu mwenyewe kama kukaa kimya sometime na unakaa kimya. Kwa hiyo mtu akikaa kimya wewe sometime wewe huwezi kujipendekeza kila siku umpige simu wewe ujipendekeze, unajipendekeza nini?
Na bora una washikaji zako kinatoa
Mimi tu ni mshikaji wangu damu damu. Nini mshikaji yani mpaka imepitiliza. Na toa
na safari za Morogoro nyingi, picha tunaona mpo gym Morogoro.
ya kweli. Na sasa juzi nimetoka Morogoro kwa mwanangu tu. Tumeenda tumeelekea milimani huko. Ya, kuna vitu vingi vitakuja, kuna vitu tumerekodi vingi sana vitakuja hivi karibuni.
Okay. Lakini Tanga tuendi.
Ya, toa. Twanga tunaenda, Tanga kuna mwanangu Salimu Mtango, kuna wanangu wakina nani Adam Lazaro, wakina nani yani kule kina Richard Mtangi, yani wengi kina Salimu Mtango, Richard Mtangi, kina Adam ya nani yani ya nani huyu Yohana Mchanja, yani wengi washikaji zangu.
Richard naona mchache kompyuta.
Washikaji zangu natoka zamani, sio leo wala jana. Ya, kwa sababu ni wana ambao sababu ukifika bwana Ibra uko wapi? Hiyo kina ni Kamote, Kamote ndo kabisa yani. Bwana Ibra uko wapi? Mimi nakuja bwana hivi hivi. Sababu namba tuzo nipeleke huko, nipeleke kuna sehemu tangu tunaendelea tunazunguka ni amani. Kwa unajisikia kweli bwana fulani kuna washikaji zangu.
Bwana Ibra, mimi ni kushukuru.
Asubuhi chai wanakuja saa nyingine wanalala hapo hapo, kanuni chai mchana tunapika. Kwa nini akili na kumbuka mechi moja tena nilienda wapi huko? Namibia. Ndio kucheza na nani Endongo ile.
Ni ndongo.
Yaani nilimpiga kule round ya kwanza nilimlaza kule. Lakini kwa kucheza ubingwa wa WBO, IBO sio kama sikosei, kwa Afrika. Nilicheza naye nikapata ile hela. Yaani ile hela ilivyoisha ndio nikakumbuka, ndio akili ikafunguka sasa. Kwa sababu nilienda mara kwanza kabisa kuna kucheza mechi yangu nje ilikuwa ni nipi? Ni wapi? Ni Zambia. Hapo nilicheza na Mwasa Kavinga.
Ulipanda ndege ama basi kwa mara ya kwanza?
Nilipanda ndege. Mara ya kwanza kabisa kwa sababu mechi Msangi alileta.
J Msangi
Je, Msangi alileta mechi, akaja akamwambia Master bwana kuna mechi ya kilo 66. Mimi kibicho nacheza kilo 57. Kocha akaja pale kocha, mimi nilikuwa na muda wa kupanda ndege yani. Kocha akasema bwana sijui ataanza kucheza kwa sababu mechi bila apete Cosmas ile.
Cosmas Cheka.
Lakini huko na huko kwa Zambia Msangi akaniteua mimi ndo niende. Kwa sababu Zambia akasema bwana aje Ibra. Alipotuma na box kodi yangu akasema Zambia akasema aje Ibra. Naenda pale Master Msangi akaja kwa Master akamuuliza bwana huyu anaweza akacheza? Master akaniita. Bwana anaweza kilo 66, mimi sijui bwana kilo.
Wewe fresh.
Ngamba teacher mimi nacheza. Nacheza.
Hujui kilo zinaendaje.
Sijui kilo ni nini, sijui nini nini. Akamwambia kama mwenye Master akasema kama mwenye kakubali haya. Macha aende, mimi sina shida, tufanye mazoezi aende. Kweli nikaenda Zambia pale mechi hiyo nilipiga knockout round ya 9 jamaa kwa na kilo 66. Na mpaka leo Zambia nikienda nakwambia yule Floyd Mayweather. Kwa sababu nilikuwa stage mimi style yangu ni ya Floyd Mayweather. Kwa nilimpiga yani kama begi. Kwa round ya 9 nikamlaza.
Tunaenda Mwalimu Nyerere sasa pale tunaenda pipa ndo naliona hivi. Ilikuwa ni siku ya namna gani? Sasa leo napanda ndege.
Nilifurahi kwa sababu nilifurahi baadaye nilikuwa na uoga. Kwa sababu mimi ndege sometime mpaka leo ndege yani mimi ikiwa napandisha pale. Kwa kidogo kidogo inakuwa yani inaniharibu akili.
Inakuwa
Unajua yani kama vile inakuwa kama kuna kizunguzungu fulani unakipata yani. Kija kukaa sawa ndo natulia. Na inaposhuka mimi nakuwa na pressure. Yani inapopanda na inaposhuka kika kwa juu kumetulia kule. Nakwambia tu kujaga mawazo unaweza ukachunganisha kusema da jamani Mungu huyu. Ikitaka hii mambo yakitaka kutokea mabaya huko juu, yani ikifika chini pale hamna mtu atakayobaki. Angalia kwa sababu pale pale chini. Kwa kule juu na pale chini, sababu unapata pressure, lakini usafiri wa ndege ni kitu, ni usafiri ambao mara nyingi ni wa kuaminika sana ni ndege. Ambao usafiri ambao ukapanda ukafika salama na ukarudi salama ni ndege. Kwa sababu hata kama ikitokea mistake ya ajali yote ikitokea inakuwa ni basi Mungu ishapangwa nikapanga.
Mungu amepanga.
Lakini usafiri ambao
Wanasema usafiri salama ni usafiri wa ndege.
salama ni ndege, ya ni wa ndege.
Sasa hivi maisha yakabadilika, tumeingia kwenye professional nini na nini, vitu vingine vikaendelea. Tukaanza kuseti standard sasa.
Tupitishe hiyo njia, tukaanza kwanza kuseti standard kwamba sasa kwa kutokea sehemu huyu Ibra sasa. IBRAHIM Classic sasa maisha yakaanza kubadilika, nyumba, magari na vitu kama hivyo.
Na kwanza kabisa mimi namshukuru kwanza Super D. Super D ndio mimi alinipeleka kwenye professional kama hivi, kwa sababu nilikuwa kipindi nafanya sana mazoezi afu niko fit. Kwa na brother nikamwambia baba, mimi naomba bwana nisaidie kwa sababu yeye katoka Panandi Panandi kaja kwa master, tumeungana kwa kitu kimoja. Kwa mimi naomba nisaidie kwa sababu nataka napenda kucheza mechi afu mechi zinakuwa kidogo.
Tight.
Tuna mechi zipo ila sometimes unapata yenye majina makubwa, kuna tunaona kabisa wakina tunaona kina Cosmas wanacheza, wakina Matumla wanacheza. Cosmas kwa si bado kitu. Hata unaweza kunasikika wakina nilikuwa na wakina nani? Wakina Nasibu ndio wao wanacheza kipindi hicho wanajulikana sana.
Ndio mipaki yao.
Wakina Lamashauri, wakina Deo Samuel kipindi hicho, wakina Saidi Kimomba ndio wao kwa juu kwenye ngumi kipindi hicho.
Punch to punch.
Sasa mimi nikawa natamani sana. Naambia da, mimi nataka nicheze na Nasibu, nilikuwa nani? Na Mashauri, nilikuwa nataka sana la Mashauri. Sasa la Mashauri nifanyie mpango huku na huku, wakina Segu. Naomba nashukuru Mungu kwamba Mungu Sasumani nikaja nikacheza na nani, na Jonas Segu. Mimi mtu wa kumpiga kabisa ambaye alinipa jina wa kwanza kabisa ni Jonas Segu. Ambaye nilimpiga pale Friends Corner, watu hawakuamini kama nimempiga. Kila mtu anatoka nje anauliza, "Hey, umempiga Jonas Segu? Umempiga Segu?" Nikaona da. Sasa mimi nilikuwa nachukulia kawaida tu, kawaida tunachukulia.
Lakini mapokezi akawa ni makubwa.
Lakini pia napata mwalimu mzungu, teacher mzungu ambaye marehemu alishafariki, na kwa mwalimu wetu Tabata kwa ni mzuri sana ambaye anatusupport sana katika michezo. Yaani siku alifurahi sana. Lakini kabla hajafa akasema mimi napenda nataka nije nione mechi ya wewe na Cosmas. Akasema ni mechi itakuwa nzuri, yani napenda nione mechi yenu hiyo. Yaani kaongea hivyo tu kaka kidogo ndo akafariki naye. Hakika alipofariki tena kaka kidogo mimi ndio mechi ndio ikaja mechi sasa. Lakini kwa nacheza dada namkumbuka kocha wangu bwana, kocha kashafariki, lakini ndio mechi inacheza. Hajakuwepo sio aje kwenye furaha gani, lakini nilishinda vizuri.
Na ulishinda.
Sababu nilimpiga nani? Nani huyu?
Cosmas.
No, Cosmas jana mwingine nani? Nimsahau kidogo, nimemtaja sasa hivi.
Ulimpiga Friends Corner pale.
Nimpiga Friends Corner. Segu, Jonas Segu. Nikaja nikampiga Amos Mwamakula. Hao mimi ndio leo walionileta mjini hao.
Daraja vuvu kaja mjini sasa.
Kutoka hapo sasa nikapata mechi ya kwenda Zambia, nikarudi nikampiga Mzambia raundi ya 9. Nikaja hapo nikarudi tena mkanda wa Zambia ilikuwa WPBF. Nikaja nikampiga Cosmas tena, ndio nikachukua mkanda wa nini? Wa WBO Africa. Wa UBO Africa. WBO ya Africa. Nikauchukua ule. Ndio hapo kidogo nikajulikana sasa kwamba Ibra ni bondia aina gani. Ndio watu wakawa ndio waanza kunijua zaidi kwamba ni bondia aina gani. Ndio hapo sasa wakaanza kunitakataka wakina nani, wakina Salimu Mtango, sijui nini kutanga hivi na hivyo, kana nitakataka, lakini mwisho wa siku nakumbuka hata nienda Tanga kipindi fulani juzi kati akasema bwana kipindi kile mwanzo akwambia kipindi Salimu anakutaka sana, nishaambia bwana hivi Salimu wewe sija kupiga na kucheza na Ibra bado hajafikia bado. Yaani bado kabisa bado, yani usihangaike sababu mtakaye atakupiga. Nikaja nikampiga Saidi Mundi kule kule Tanga. Yaani ndio ikawa nimetibwa sasa Tanga hapo.
Na kuna wakati watu walikuwa wanajua wewe uko Tanga. Safari Tanga zilikuwa nyingi sana kuliko safari za Iringa. Tanga ndo kwa mama yako.
Kweli Tanga, mimi Tanga nishaenda kule sana. Mimi wenzangu toka naishi Tanga. Wenzangu wakubwa wadogo wote maisha yao ni Tanga. Kwa Tanga mimi nishaishi Tanga, tulikuwa naishi.
Okay.